Mtazamaji wa WEMU Online TV, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024, kanisa la EAGT Nazareti Kimara Mavurunza chini ya mchungaji kiongozi Augustine Mgata wametoa zawadi ya unga wa ugali kwa kaya zaidi ya 15, na mchungaji Mgata ni katibu wa kanisa la EAGT idara ya kusifu na kuabudu Koski jimbo la Ubungo, lakini kanisa la mahali pamoja anapochunga ni Nazareti Kimara Mavurunza. Na ibada hiyo ya kugawa vyakula hivyo, na moja kwa moja hapa ninakuletea ibada hiyo ya kugawa unga kama zawadi kwa kaya maskini ama kaya zisizojiweza.
Kwetu ni taratibu yetu, na hivi tunafanya hata mwezi wa 12 Christmas, tutatamani tule na ndugu zetu. Ndio moyo wetu tuliopewa, kwa kidogo tuwe na ndugu zetu. Amina. Na leo hii jamani, ninatamani siku nyingine Mungu aje atufikishe, hata kama Mungu akitupa neema hata kumjengea. Unajua kuna wengine ni wajane, hata kuwajengea wajane. Na imani Mungu atafanya. Kwa maombi ya anayeniombea mzee wangu pale na mama yangu pale, tutafika mahali. Lakini naamini kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Mwanzo wetu ni mdogo, lakini mwisho tutafika kwenye mwisho mkubwa. Amina. Jambo la pili, kwa nini huduma hii kwangu Mungu ameweka mzigo? Mimi pia nilikuwa mtumishi wa serikali. Nilipoacha kazi nikapita kwenye maisha magumu ya wito. Nilipoingia kwenye wito, nilipoacha kazi na kuingia kwenye wito. Huyu mama tulifika mahali chakula cha kwanza kula ni kwa tabu. Yaani unawaza nani wa kutusaidia tupate kula. Maisha ni magumu, hali ni ngumu. Halo. Nakumbuka yuko mama moja alinisaidia, tena hajaokoka, siku moja aliniletea chakula. Tuko kwenye maisha magumu. Wakati mwanangu yuko shule ya msingi, ndio mkubwa huyo. Hebu simama mwanangu wa kwanza. Simama. Huyo ndio kijana wetu wa kwanza. Akaniambia, baba, ukatafute kazi tena. Kama wito wa namna hii mbona ni mateso. Wanaomjua mama huyo aliuza mboga. Na mpaka leo anapambana. Wanaomfahamu wanamuelewa. Hajaacha. Sasa yale maisha Mungu kwa kadiri anavyoendelea kutusaidia, tunafika mahali tunaanza kukumbuka kama tulipita, wako wengine wako huko mtaani. Maisha yale niliyopita na wako hata ndugu zangu wengine na wao wanapita kama nilivyopita. Wanalala na njaa kama nilivyolala na njaa. Bwana apewe sifa. Tulipokumbuka Mungu akawekeza mzigo, angala niwe na wahudumia, kuwatia moyo ndugu zangu. Amina. Jamani, ameni. Kwa lengo langu ni ya kuwatia moyo kupitia utumishi wa kanisa letu la EAGT Mavurunza. Tuwatie moyo ndugu zetu ambao na wao wanapita kama tulivyopita na sisi, kwamba Mungu akawavushe kwa hatua moja na hatimaye wakafikia hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu niliowaalika, ni kweli wanasema ziko nyumba ambazo zinalea watoto yatima. Mimi mzigo wangu ndugu zangu wanaoishi mtaani katika mazingira fulani, Angalau yanahitaji kutiana moyo. Kwa tuko hapa kwa kutiana moyo. Niliyekualika uje kwa ajili ya jambo hili, lengo langu tutiane moyo. Asante mama. Amina. Na usijisikie vibaya. Hatujaangalia kwamba umeokoka au haujaokoka, tuko huko. Sawa ndugu zangu, kuokoka ni maisha, ni kuamua. Uamuzi wako wa kuokoka ni wewe. Ila ukisema kwa kweli ninajisikia na mimi sasa wacha nimpe nani? Mungu maisha yangu, sasa nimalizie maisha haya kwa Mungu, itafaa sana. Amina. Wewe ni Muislamu na wengine hapa ni Waislamu, tumewaalika. Wengine kila mmoja na dhehebu lake kama ulivyo. Na hatutakuuliza wewe unaitwa nani, wala sio, hatuna sababu. Amina. Jamani, amina. Basi nina majina ya watu ambao hawakuweza, nafikiri kaya tatu ni hawana miguu, wana mazingira hawana miguu. Sijui Kiswahili changu kizuri, nikikosea mnanisamehe. Sawa? Yani ni vilema.
Walemavu.
Ni kaya tatu zitapewa chakula. Kaya moja nafikiri Baba Pendo anaifahamu, iko kwa kichwa. Amina. Kaya moja, Baba Pendo, hebu simama, nyosha mkono, anaifahamu kwa kichwa, anayo taarifa. Kuna kaya moja iko Melenia, nimeambiwa yuko hapa naye apafahamu wa Melenia. Nimeambiwa kuna Melenia, mimi sipajui. Asante. Wewe pia unapafahamu wewe? Simama watu wakuone. Kaya ya pili ni hiyo. Kaya ya tatu kuna mama moja nafikiri kutoka kule ndugu zangu Anglikani. Asante sana. Simama mama, ataniwakilishia mama hapo. Mungu akubariki sana. Amen. Kwa hiyo jamani, niliyowaalika naomba muwe na amani. Furaha yetu nimesema tulitamani kwamba tusile tu tukaitana tulikaubwabwa afu tukaachana. Tuvumilie katika kidogo hiki, Mungu wa mbinguni awabariki. Amina. Lakini kabla ya yote nilitamani angalau siku nyingine unapotamani kuwa na ndoto kubwa, tuje tufanye kikubwa zaidi. Tunaelewa? Na kama una namba ya simu itatufaa, sababu huduma hizi kwetu ni maisha. Nafikiri kwa mwaka huu ni mara ya pili, si ndio? Mara ya pili. Ili wakati mwingine pia isitupe tabu kukutafuta, tukupigie simu, tunaomba uje tutembelee. Amina. Niwaombe basi wale ndugu zangu, karibuni, usijisikie vibaya. Furaha yangu nipige picha na ninyi tu, wala sina sababu ya kujua jina lako. Haleluya. Watu kama hawa wanaishi jamani, tuna watu ambao, njoo baba yangu, njoo baba. Oh. Dakika moja tu, asante. Kihitaji maelezo mengine tutapeana baadaye, lakini hata ukikutana na mzee wangu kiongozi, nafikiri itakuwa ni jambo jema. Jamaa tunapiga picha sawa? Asante. Sema tayari nitashukuru. Asante sana. Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asante. Niombe sasa kwa muda huu nianze kuwapa zawadi. Amina. Tunatamani tukae na hata kama utakoroga uji kwa siku ya leo, Mungu atakubariki tu. Asante sana. Tusamehe tu. Asante mama yangu. Asante sana. Nashukuru sana. Naweza kaenda tu mama kukaa. Tuvumiliane tu kidogo hivyo hivyo mama. Asante mama yangu. Asante, nashukuru sana.
Asante mama. Oh, mama Kibabu. Asante, nashukuru sana. Asante sana. Mama yangu, asante. Nashukuru, tuvumiliane tu hivyo hivyo. Katika kidogo hivyo tunajua Mwenyezi Mungu atatusaidia. Asante mama yangu. Asante mama yangu. Asante sana. Mama yangu, asante. Asante mama yangu, asante. Oh, rafiki yangu nani amsaidia? Asante sana. Oh, asante. Jamani. Asante mama yangu. Mungu akubariki sana. Na huyu anaweza. Oh, asante mwanangu, asante. Unaweza kubeba? Haya, asante. Oh, mama, Mungu akubariki. Asante. Amina, asante sana, asante sana. Jamani, tuvumiliane hivyo. Asante mama yangu. Asante mama yangu. Asante sana. Mama yangu, tuvumiliane hivyo. Asante sana. Asante sana. Asante mama yangu. Asante. Oh, mama, asante. Asante mama yangu, asante. Ngoja nikusaidie. Asante mama yangu. Asante sana, nashukuru. Asante mama yangu, asante. Oh. Tuvumiliane hivyo mama. Asante. Mama, ngoja kusaidia, asante. Ngoja kusaidia. Asante sana mama. Ni mjumbe. Asante, asante. Jamani, mjumbe wangu huyu wa CCM ndio mlezi wangu pia huyu.
Amen.
Asante sana mama, asante. Oh mama, asante mama. Asante sana, nashukuru. Asante mama. Oh, nipelekee mama. Asante. Oh. Asante, nipelekee. Kuna wengine? Yule wa Melenia, wa kwa Baba Pendo, wa kwa Baba Pendo. Pelekeni bibi. Asante. Jamaa, naomba kidogo ni nani kidogo. Asante. Kuna yule mzee wangu yule, ninaomba ni muongezee hiki. Yule pale. Amina. Sawa, wateule wa Mungu. Mwenye natamani mtu apokee, kama amesahau, furaha yetu ni kuwa pamoja, si ndio jamani? Sawa ndugu zangu, asante.